Turu.
Night, wewe na we kazi yako ni kuzurura tu. Mi natoka shule na kuja hata sipati mtu kwa nyumba.
Shh, Turu shuali, wacha kushout. Kwani mama yuko?
Mama yuko kwa bedroom analala, ni mgonjwa. Kwani unatoka? Guy, Night, ni nini imekufanya macho?
Aya, mam ni mgonjwa. Mi nimetoka hapa kama bado hajarudi. Umerudi akidozi?
Mi nimekuja nikapata analala. Kumwamusha mama ananiambia ati yeye ni mgonjwa, hajisikii vizuri, ako na malaria. Na wewe ni nini imekufanya macho, Night?
We uliza tu. Hata ungesikia nimekatwa kichwa. Hakujakuwa kuzuri huku nje.
Guy, kwani ulikuwa umeenda kuiba mzee wa mtu? Ulikuwa umeenda kwa caretaker? Juu niliona bibi yake amerudi. Ama amekupata huko?
We na we tusizoeane. Wazee wa watu ndio unaekanga tu kwa akili kila time. Kila time caretaker, caretaker, caretaker. Ai, mi nakwambia hata heri umeona nimeumia kamacho hivi. Hiyo mawe hata ingenipata kichwa ningepasuka kichwa. Si mtu anaweza pata hata na emergency. Mi nilikuwa natembea tu, niko zangu tu, natembea natoka mahali. Nafika tu kwa njia, he, nashtukia tu pa kamawe kwa macho. Kama singe inama ipite na saidia huku, we, kichwa yangu hata saa inge imepasuka. Alafu hapa hivi unaanza kuniambia ati bwana ya mtu. Turu saa ingine unikome.
Ah, Night, mbona mimi nakushuku?
Endelea kunishuku. Hata ukitaka chukua simu pigia polisi. Ni nini wewe utanisumbua hapa kila time? Kwani mtu haezi umia? Lazima awe amegongwa juu ya bwana ya mtu. Turu saa ingine unapendanga tu kunitafuta uchokozi mwenyewe.
Hey, na mgonjwa si uko na mdomo. Mimi si nimesemako tu. Mimi nadhani wagonjwa wanajitulizanga wanakuwa wapole. Na wewe mdomo yako hata heri hiyo mawe ingepata tu mdomo. Si unakuanga na mdomo. Hata heri hiyo mawe ingegonga tu hiyo mdomo yako.
Haina shida Turu. Sasa unaniwishia tu ati ingenigonga mdomo, no problem. Hata we siku moja utawahi umia. Na vile nakuhurumiangu ukiwa kagonjwa hapa hivi mpaka nakudekeza. Ngoja tu hata we siku moja itakupata.
Pole Night.
Utakufa vibaya wewe.
Pole, kameponyoka tu. Mimi siwezi nikakuishia kitu mbaya, Night. Si hata wewe unajuanga. Pole Night, lakini sasa kweli kwa hii nyumba watu wote ni wagonjwa. Wewe ndio hiyo uko na macho moja unachungulia na macho moja kama mlevi. Mama naye ndio yule amelala kwa kitanda ako na malaria. Ai, sasa mimi ndio nimebaki hapa nitafanya kila kitu. Oh, lakini huu uzuri ni macho. Unaweza pika, unaweza osha vyombo, unaweza fagia nyumba. Mama ndio malaria imezidia.
We na we uchokozi ndo zinakuanga tu zako. Lazima ungeniambia nachungulia na macho moja kama mlevi. Turu shuali. Sawa basi shout. Shout hata majirani popote penye wako wajue vile Night ameumia macho. We na we sijui unakaanga aje.
Lakini sasa Night, unajua nacheka nini? Sasa vile mama alisema ati mtaenda na yeye kesho shule ati akuombe nafasi ya kufunza. Utasimama mbele ya class na hiyo macho yako moja.
Yesu!
Alafu ipate ati ni class yetu. Wale mimi naweza nikakuchekelea. Naweza nikacheka vile unafunza na macho moja.
We na uchokozi ndo zinakuanga tu zako. Turu mimi nimekwambia nitakupiga. Nitakupiga wewe.
Jaribu, Night.
Macho inaniuma alafu bado uko tu hapo hivi unaniambia zako za ovyo. Ala, jaribu usonge tena karibu na mimi uone vile nitakupiga ukiongea ujinga zako hizo.
Night, jaribu niguze. Jaribu tu nishika tunanipiga direct kwa mama. Naenda kusema tumepigwa macho na mtu juu ya bwana ya wenyewe. Kutembea tembeanga hapa na makateka na kina Vaite.
Mimi nitakupiga uende useme umeniona na bwana wenyewe wapi?
Jaribu.
Turu umeniona na mtu wa wenyewe wapi? Si mimi nimegongwa na mawe kwa njia kwa barabara huko. Ona kaka mtu, nitakupiga uende useme hizo maneno zako za uongo. Kaone, kaongo aka.
Si ni ukweli, ukweli nauma.
Turu acha ujinga, mimi nakukataza alafu bado unaniambia zako. Kaone.
Ninakwambia mama, ninakwambia mama.
Hey, iko nini?
Juu ya watu wa wenyewe. Ndio maana umepigwa macho.